Hizo misingi hii mitatu: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Misingi hii bado inaishi na wewe hapa duniani, utaishi nayo ukienda kaburini vile vile, bado mtihani. Je, kule duniani ulipokuwa katika maisha yako uliishi na misingi hii mitatu? Uliishi na msingi wa maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uliishi na msingi maarifatu dinillah, kujua na kufahamu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uliishi na msingi maarifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule atakayefaulu katika imani, atakayeweza kujibu masuala haya katika kaburi, kufanyiwa mtihani mkubwa, basi ni yule ambaye kwamba hapa duniani katika maisha yake alikuwa kwanza alisoma na akafahamu, kwanza alisoma na akafahamu misingi hii mitatu: maarifatullah, maarifatu ad-din al-Islam, maarifatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza alisoma, hapa ndio muhimu. Kusoma ndio muhimu, ndugu zangu Waislamu. Bil adilla, alisoma misingi hii mitatu kwa dalili sahihi min alkitabi wa sunna. Hii ndio maana ya kujua. Kujua na kufahamu sio kuangalia watu vile wanavyofanya. Kujua na kufahamu ni wewe mwenyewe kusoma kama vile unavyosoma masomo mengine, kusoma kitabu Allah wa sunnatu rasulillah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilkitabi wa sunna, umjue Mtume Muhammad sallam bilkitabi wa sunna, ujue na ufahamu sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala bilkitabi wa sunna. Sasa ukifanya kazi hii kubwa hapa duniani, ndugu yangu Muislamu, kesho ukienda kaburini katika maisha yako ya akhira, na wale malaika wawili wakija kukufanyia mtihani mkubwa, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema atakufanyia wepesi sana, wepesi kujibu masala haya. Rabbi Allahu wa dini alislamu wa nabii Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, baada ya kuzika, akimaliza kuzika tu akiambia Waislamu, istaghfiru li akhikum, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Mwombeni msamaha ndugu yenu ambaye tumemzika sasa, mwombeni msamaha tena, mwombeni Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika kujibu maswali. At-tathbit, Allahumma thabbitna bilqawli thabit. Mwombeni Mwenyezi Mungu amthibitishe kujibu yale maswala matatu muhimu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mtihani huu mkubwa, ndugu yangu Muislamu, ukipita mtihani huu ndio basi wewe ni katika wale min al-illiyin, min al-abrar, wale ambao kwamba itakuwa kaburi yao rawdatun min riyadil janna. Ni mtihani ambao kwamba wa kuhakikisha kwamba mwisho wako je, ni mwisho gani? Maana masiru insani, mwisho wa mwanadamu ni mtihani huo. Duniani tunaishi na mitihani, na tukienda katika kaburi pia kuna mtihani. Ndio pale Mtume Muhammad sallam akatufundisha kwamba tukiswali katika tahiyatu ya mwisho ile tumwombe Mwenyezi Mungu atulinde na mtihani huu mkubwa, yale mambo Manne ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila tukikaa tahiyatu kabla ya kutoa salamu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na mambo haya. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min fitnati al-qabr. Moja katika yale mambo matatu, na fitnatul masihi dajjal, fitnatul mahya wal mamat. Zote ni fitna hizi. Maisha ni fitna, maisha yako ni fitna, kufa kwako ni fitna, kwenda kaburini pia katika fitna, mitihani mikubwa. Sasa hapo, ndugu yangu Muislamu, tunaona umuhimu wa sisi Waislamu kusoma na kufahamu misingi hii mitatu ambayo ndiyo mwisho wetu, ndio kuhakikisha mwisho wako wewe utaishia vipi, imma ila aljanna wa imma ila an-nar, waliyadhu billahi min dhalik. Na Sheikh atuambia hapa al-aslu athalithu, msingi wa tatu muhimu katika misingi ya la ilaha illallah, maarifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni Muislamu kusoma na kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu kumsoma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna as-sahiha. Na hapa ndipo kuna mitihani mikubwa, hasa kwa Waislamu wa leo. Waislamu wa leo, sisi Waislamu tunaishi katika zama hizi, wakati huu, wengi wetu hatumjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu hatumjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hatumfahamu kwa sababu hatukumsoma. Ndio sababu kwa nini hatumjui, kwa sababu hatukusoma, hatukumsoma huyu Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama vile masahaba walivyosoma na kusoma kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapo utaona mitihani kubwa mikubwa na fitna kubwa ambayo Muislamu anaingia katika kufanya mambo ya bid'a, mambo ya uzushi, mambo ambayo kwamba hakufanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, wala hakutufundisha, wala masahaba wanafunzi wake wakubwa waliosoma kwake hawakufanya wala hawakufundisha. Kwa nini? Sababu ni pale pale, ni aljahl. Wengi wetu hatukusoma, wengi wetu hatukumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumjui wala hatujui maisha yake. Twasema tu, tunadai, napiga makelele, alhabibu fi qulubina, alhabibu fi qulubina, kipenzi kwa ndani ya nyoyo zetu. Lakini huyu kipenzi humjui, huyu nampenda wewe humjui ni nani? Ndio pale utamsikia Muislamu asema, bwana, sasa tumfuate nani sasa? Hawa wasema hivi, wengine wasema hivi, hawa wasema yafaa kusherehekea Maulidi fungo sita, wengine wasema la, haifai kusherehekea Maulidi. Je, tumfuate nani? Jibu, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibu liko sahihi, liko wazi kabisa. Tumfuate nani? Tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatuwezi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka tumsome, tumfahamu, tumjue. Je, yeye aliishi maisha gani? Je, yeye ametufundisha nini katika maisha yetu? Anasema Alimamu Shafi'i rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu katika wale wanachuoni wakubwa.
Kubwa wa madhahib al-fiqhiyya. Asema Imam Shafi rahimahullah, ajma'a al-muslimuna ala anna man istabanat lahu sunnatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam lam yakun lahu an yad'aha liqawli ahadin min an-nas. Imam Shafi'i rahimahullah atuwekea msingi wa ilmu, msingi wa ufahamu, kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema ajmaa almuslimun, Waislamu wote wamekubaliana, hasa wanachuoni wote wamekubaliana ya kuwa anna ala anna man istabanat lahu sunnatu nabii, wamekubaliana kwamba yule ambaye atakayesoma na kufahamu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ameanza na kusoma, muhimu msingi, sio kufanya tu, kufanya vile watu wanavyofanya. Yule ambaye amesoma na akafahamu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yakun lahu an yad'aha liqawli ahadin min an-nas, haifai kabisa, ni haramu Muislamu kuacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata mafundisho ya watu wengine. Lam yakun lahu an yadaa, haifai kabisa Muislamu aache mafundisho na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha afuate mambo mengine, wafuate watu wengine, na hali kwamba yeye amefahamu sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndugu zangu Waislamu, tunapata msingi muhimu wa kusoma. Hii kusoma leo imekuwa ni mtihani kubwa kwetu sisi. Kusoma imekuwa ni mtihani Muislamu wa leo, tutaki kusoma kabisa. Sisi jambo letu kubwa ni kukaa na kungojea ikifika wakati fulani, basi watu waanze kushindana, yafaa haifai, bid'a si bid'a. Lakini Alimamu Shafi asema haifai Muislamu kufuata kauli, maneno ya mtu yote pale anaposoma na anapojua sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia leo, lau tungejua maneno haya mazuri ya wanachuoni wetu hawa, maneno mazuri ambayo kwamba yanatupatia msingi wa sisi Waislamu kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaishi maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni sisi tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum na wale watu wema waliokuja baada ya masahaba. Sasa leo ukimuuliza Muislamu, wewe unasherehekea siku ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, unajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha nini katika jambo hili? Je, alitufundisha tukaeni mpaka ikifika mfungo sita watu waanze kusimama na kufanya michango, kukusanya pesa, kusherekea mazazi au siku ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, yeye mwenyewe alikuwa akikaa akisubiri mpaka ikifika mfungo sita akiwakusanya masahaba, tukaeni sasa, ndio siku yangu imefika, tarehe 12 tuanze kusherekea? Haya ni masuala muhimu ya msingi ya kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufahamu Maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika sunna, tukisoma sunna na mafundisho yake mtume wetu Muhammad sallam, tunaona ametufundisha ibada muhimu kabisa katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku yake kuzaliwa, siku yake kufika duniani, akiwa ni rahmatan lil alamin, ni rahma kubwa kabisa lil alamin. Akatufundisha sunna mzuri sana. Leo Muislamu atashikamana na sunna hii, basi kwa hakika atakuwa mbali na mambo ya bid'a yote, zile bid'a zinazofanywa na watu na uzushi, atakuwa hana tena haja nazo. Mtume wetu Muhammad sallam kutufundisha na kutusomesha maisha yake na sunna zake, alitufundisha kwamba tufunge siku ya Jumatatu. Yeye mwenyewe alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, kila siku ya Jumatatu akifunga. Masahaba radhiallahu anhu, kama kawaida, wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipomwona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila Jumatatu anafunga, na wao wakataka kujua, je, kuna nini hapa, ili na sisi pia tusaidike, tusome kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tunakuona unafunga kila siku Jumatatu, kila siku ya Jumatatu unafunga. Je, saumu hii ina faida gani? Kuna malengo gani katika saumu kama hii? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatufundisha akasema, hadha yaumun wulidtu fihi, nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo mimi nilizaliwa, siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi anafanya ibada hii ya kufunga ili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzaliwa kwake katika hii siku ya Jumatatu. Ibada ya siyam, kila Jumatatu anafunga. Masahaba radhiallahu anhum wakaichukua sunna hii katika maisha yao yote. Kila Jumatatu Waislamu wanafunga. Kwa nini? Kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akiwa ni rahmatan lil alamin wa hidayah, ni yule ambaye kwamba anatuongoza katika as-siratul mustaqim, njia ya kitabu na sunna. Hii ndio sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo kusoma, kumsoma mtume wetu Muhammad sallam ni kusoma yale mafundisho yake, na mafundisho aliyotufundisha sisi ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallam, kila siku ya Jumatatu. Ikiwa kweli wewe unampenda mtume Muhammad sallam, ukweli wa mapenzi, basi funga kila siku ya Jumatatu. Funga kama walivyofunga masahaba siku ya Jumatatu, hakuacha kabisa. Walipojua tu kwamba haya ndiyo mafundisho sahihi, ndiyo mapenzi ya ukweli ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafanya bidii kufunga siku ya Jumatatu, kuonyesha kwamba mimi kweli nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya ilmu ya kufahamu na ujuzi, siyo mapenzi ya ujinga na kutofahamu, penzi ya kufanya mambo ya bid'a, mambo ya uzushi. Ndio Sheikh anasema hapa, Alimamu Shafi maneno yake haya anasema, ikiwa kweli wewe unampenda Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, basi usiache Yale mafundisho yake aliyofanya yote, aliyotufundisha. Usiache sunna zake. Kweli ikiwa alhabibu fi qulubina, basi hakikisha kwamba alhabibu kadhalika fi hayatina. Mtume Muhammad sallam tunaishi na yeye katika maisha yetu yote, na hatuwezi kuishi na Mtume Muhammad sallam katika maisha yetu ni mpaka tumsome mtume huu na tumfahamu. Leo ukiwauliza wale wanaofanya mambo ya bid'a na uzushi, ulize masuala matatu tu peke yake ya msingi. Je, swala la kwanza si swali, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya sherehe ya kusherehekea mfungo sita tarehe 12? Je, alisherehekea sherehe hizi? Jibu la, hakuna. Swala la kwanza tushapita, hakuna katika maisha yake Mtume wetu Muhammad sallam kwamba alikaa mpaka ikifika fungo sita ndio sasa nakusanya Waislamu, tarehe 12 imefika tusherekee. Hiyo hakuna kabisa katika mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala la pili, je, wanafunzi wake masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in waliobaki baada ya kufa yeye, je, walisherehekea sherehe hizi? Kila mfungo sita tukaona kwamba masahaba wanakusanyika misikitini, kwenye maholi, kwenye mabaraza kusherehekea kwamba ndiyo siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallam. Jibu hakuna, la, huwezi ukapata kabisa, hasa tena katika zile serikali za Kiislamu ambazo walikuwa na nguvu Waislamu, serikali ya khilafa ya Abu Bakar, khilafa ya Umar, khilafa ya Uthman, khilafa ya Ali radhiyallahu anhum jami'an, hakuna hata mmoja aliyofanya sherehe hizi. Wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu waliosoma katika madrasatun nubuwa, madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu hakufanya hili jambo kwa sababu halipo, sio mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu. Swala la tatu tukimalizia, muulize yule anayefanya sherehe hizi na kusherehekea kila mfungo sita, kupiga makelele na kupiga mangoma. Je, maimamu wetu wanne, maimamu wanne ambao tunawategemea katika somo la fiqh alislam, maimamu wetu wanne hawa, Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Malik, Alimamu Shafi'i, Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu jami'an. Je, maimamu wanne hawa walisherehekea mfungo sita? Je, waliweka kwamba ikifika mfungo sita wanakaa na wanafunzi wao kupiga ngoma, kupiga makelele, wakisema kwamba sisi tunamsherehekea Mtume swalla sallam? Maimamu wanne hawa huwezi ukapata hata kauli moja dhaifu, kauli yao, wacha kusherehekea wao, hata maneno yao hakuna kabisa. Sasa ndugu yangu Muislamu, sijui sisi tunaelekea wapi, tunaenda wapi ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya sherehe hizi, ikiwa masahaba hawakusherehekea sherehe hizi, wakiwa maimamu wetu wanne hawakusherehekea sherehe za Maulidi. Sasa sijui sisi Waislamu wa leo tunachukua dini yetu kutoka kwa nani? Tunamfuata nani? Ikiwa ni Mtume sallam yuko mbali na sisi, ikiwa ni masahaba wako mbali na sisi, ikiwa ni maimamu wetu wanne wako mbali na sisi. Sasa sijui watu wajiulize swala hili, je, sisi tunachukua sherehe hizi kutoka wapi? Jibu la haraka, sherehe hizi Zimeanzishwa na wale ambao kwamba ni aadau lislami wal muslimin, maadui Uislamu na Waislamu, nao ni Arrafidha Ashia. Mashia ndio watu wa kwanza kusherehekea mawalid. Walikuwa na mawalid sita, wakisherehekea mawalid sita, sio moja peke yake. Sisi leo tuko na moja, sio tusherehekea mfungo sita peke yake. Wao walikuwa na mawalid sita. Maulidi ya kwanza ya Rasulullah, maulidi ya pili ya Ali radhiallahu anhu, maulidi ya tatu ya Fatima, maulidi ya nne ya Al-Hussein, maulidi ya tano ya Al-Hasan, maulidi ya sita ya ule mfalme ambao kwamba alikuwa kwa wakati ule. Sita tu mawalid, kisherehekea maulidi sita kwa mwaka mzima. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, faida ya kusoma. Hii ndio faida ya kusoma, faida ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bid'a hizi na uzushi huu umeanzishwa na watu ambao kwamba hata wako mbali na Uislamu, bali wao wanawapiga masahaba vita. Kwa masahaba wa Mtume sallallahu walikuwa ni wanafiki, wengine walikufuru, wengine ni wajinga, wengine hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lengo lao wamefikia, kwa sababu huyu anasoma maulidi leo, anasherekea, anasema maneno yake kwamba kila mtu ambaye kwamba asherekee maulidi ampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maneno yake sio? Kila mtu ambaye kwamba hasherekei siku ya mfungo sita au mwezi wa mfungo sita hasherekei maulidi, basi hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, swala linakuja hapa, je, masahaba ambao hawakusherehekea hawapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mashia lengo lao kubwa walikuwa wathibitisha kwamba masahaba walikuwa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio lengo lao kubwa kwa kuanzisha haya maulidi. Kwanza walikuwa na maulidi ya Ahlul Bait, Ali na Fatima na Al-Hussein na Al-Hasan, kwa sababu wathibitisha kwamba masahaba kusoma maulidi, kwa sababu wao hawapendi Ahlul Bait. Kisha wakaongeza na Maulid Rasul ili kuhakikisha kabisa kwamba masahaba walikuwa hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawasomi maulidi, walikuwa washerekei maulidi ya mfungo sita. Na ndugu zetu hawa masufi wakaja na wao bila kujua malengo hapa ni malengo gani, wakaja kuchukua huu, basi haya, sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusherehekea sherehe hizi kwa ajili ya mapenzi yetu, lakini wajue kwamba wao wanawasaidia mashia. Yale malengo ya mashia ndio wao wanatekeleza sahihi. Malengo ya mashia kwamba masahaba walikuwa ni majahili, hawajui, hawakusoma, wala walikuwa hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili kwamba walikuwa hawampendi kwamba hawakusoma maulidi, hawakusherehekea. Sasa unaona hatari kubwa. Swala hili ni swala zito, ndugu zangu Waislamu. Maadui wa Kiislamu wanatumia kila njia ya kutuweka sisi mbali na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuweka sisi mbali na mafundisho na maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, Sheikh anatuambia hapa al-aslu athalithu ma'rifatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Hii ndio darasa tutakuja kuisoma kwa urefu inshallah, ili Muislamu ajue kwamba yeye anampenda Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwa mapenzi anayotaka yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunampenda mtume wetu Muhammad sallam kwa mapenzi anayotaka yeye, kwa mapenzi aliyotufundisha yeye tumpende yeye Mtume sallam, sio kwa mapenzi ya mashia, mapenzi ya watu wa bid'a, mapenzi ya watu wa dhalal. Haya kwa mbali kabisa.
Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.